Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa mawazo yake mazuri na uzalendo wake na kuwapenda watu wa hali ya chini na maelekezo mbalimbali imetoa nchini, watu wake wa hali ya chini wasisumbuliwe katika mambo mbalimbali. Lakini sisi kama kwenye vikao vya halmashauri iliamua wakaingia mkataba na mama mmoja, Mama Salmini, na mkataba ule wa kisheria, na mkataba ule umeendelea, baadhi ya watu waende kule, lakini kama mlivyoona kulikuwa na tatizo kubwa na baadhi ya watu wengine hawakupenda kwenda huko kutokana na riziki yao katika maeneo hayo wanapata. Kwa hiyo ujio wa Mheshimiwa Jafo kutokana na hali ya halisi ambayo ilikuwepo katika eneo hili, kwa kweli hali haikuwa nzuri sana, kulikuwa na joto kubwa na wananchi wengi walikuwa hawaelewi kitu gani kinachoendelea na lawama mbalimbali, kila mtu analaumiwa tu. Lakini ujio wa Jafo, tumshukuru Mwenyezi Mungu kumleta Mheshimiwa Jafo na nadhani na Rais kumleta kuja katika jimbo hili kutatua tatizo hilo, kwa kweli tunamuunga mkono, na mimi nasema tu kwamba maamuzi yaliyofanyika ni sahihi, kwa sababu ile soko la zamani halijakatazwa na soko la zamani lipo na soko jipya halijakatazwa. Kwa hiyo wameambiwa wafanye biashara zao, wawe huru katika nchi yao. Kwa mimi nadhani naunga mkono kauli ya Mheshimiwa Jafo, hakujaribika kitu, kwa sababu soko lile ambalo sisi tuliingia mkataba lipo, lakini na soko la zamani vile vile lipo na wananchi wako huru, kwa hiyo hakujaribika kitu. Kwa hiyo kifupi naunga mkono, naona kwamba jambo hilo ni sahihi ambayo ni maamuzi ya Mheshimiwa Rais. Lakini lazima tukumbuke wakati mwingine kikao kidogo, kikao kikubwa kinakunja maamuzi ya kikao kidogo, na yule waziri maamuzi ameyatoa pale, lakini amesema tufuate sheria. Kwa hiyo maelekezo yalitoa leo na Mheshimiwa Waziri tumeyapokea na tutayafanyia kazi kuona watu wetu tunapanga katika eneo gani, lakini naona maamuzi ni sawa. Watu wangu wafuate sheria kwamba wafanye biashara zao sasa, lakini kubwa ni kufuata sheria ambazo waziri ameelekeza. Hilo ndio kubwa ambalo mimi nazingatia kwamba sheria wafuate. Pamoja na rais anasema kwamba wasisumbuliwe, lakini rais hasemi kwamba wavunje sheria, waangalie, kwa sababu sheria zipo na sisi tutaangalia sheria, watapangwa katika mpangilio mzuri. Kwa hiyo kubwa, wito wangu wananchi wafanye biashara sasa ili waweze kujipatia kipato, lakini kubwa kwamba sheria lazima zifuatwe.